Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa, ambapo ni kutoka pale mkoani Singida, ambapo mkuu wa wilaya Singida Godwin Gondwe amewapigia magoti wananchi wa vijiji vya Msika na Mkohola katika wilaya hiyo, ikiwa ni msisitizo wa kuomba waondoke katika eneo ambalo walilovamia katika hifadhi ya msitu wa Mkohola ambalo limeanza kupata mmomonyoko wa ardhi unaoweza kusababisha madhara kama yaliyotokea Hanang pale mkoani Manyara. Hatua hii imekuja baada ya wananchi wa kijiji cha Msiki na Mkohora kuvamia eneo hilo na kujimilikisha kinyume na utaratibu wa sheria na kufanya shughuli zao na kusababisha mmomonyoko wa ardhi katika kijiji cha Mkohora ambapo nyumba zaidi ya 150 zimeharibika kutokana na chemchem inayotoka katika hifadhi. Aidha, Gondwe ameitaka halmashauri ya wilaya ya Singida ndani ya siku 14 hii imetoa nakala kwa wavamizi kuondoka katika eneo hilo, na atakayekaidi agizo hilo basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Nikinukuu kile ambacho alikizungumza, anasema kwamba kuharibu hifadhi ni ubinafsi, mvua mtapata hapa chini, kijiji kitakwisha. Yaliyotokea Hanang ndio hayo mnataka yatokee na hapa, acheni. Hicho ndio alikizungumza Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya ya Singida, akiwaomba wananchi waweze kuondoka katika maeneo hayo, lakini pia wasifanye uharibifu katika mapori, kuhakikisha kwamba mvua inanyesha, lakini pia wanapata mvua za kutosha, lakini pia wanaweza kuishi maisha yao, lakini mvua kwa sababu ina ambayo inapelekea mpaka mazao yanastawi vizuri, lakini pia na mambo mengine yanaweza yanaendelea vizuri. Basi akawa si pia wananchi waweze kuondoka kwa amani kabisa kabla ya kuitwa wavamizi na serikali kuweza kuchukua hatua yake ama kuchukua sheria ambayo inaweza ikachukua katika eneo hilo kwa watu ambao watakiuka hiki ambacho serikali inakisema ama hichi ambacho mkuu wa wilaya Godwin Gondwe kuhusiana na wananchi kuweza kuondoka. Na maswali yakiwa mengi sana kwamba kwa nini mkuu wa wilaya mpaka apige magoti, kwa nini asizungumze tu afu akaeleweka, lakini wengine wakizungumza kwamba ni msisitizo ambao ameamua kuweka kutokana na kauli yake ambayo ameweza kuitoa ama kwenye kile ambacho alikuwa anakizungumza mkuu huyu wa wilaya Godwin Gondwe. Sasa weka maoni yako hapo kwamba kwa mkuu wa wilaya kiongozi kabisa kama huyu kupiga magoti imekaa sawa hii ndugu zanguni ama haijakaa sawa? Kama imekaa sawa weka comment yako, lakini pia kama haijakaa sawa weka pia comment yako kwamba mkuu wa wilaya anawaomba wananchi, anawataka wananchi waliovamia hifadhi waweze kuondoka kabla serikali kuweza kuchukua hatua dhidi yao. Hicho ndicho ambacho kimejiri pale mkoani Singida. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.